Amenileta mahali pa heshima, na ndio maana wakati mwingine sio ni ajabu kukaa chini, sio ni ajabu kulala chini, ili nipate kujulisha ya kwamba naliokota kutoka mavumbini. Sio ni ajabu kudharaulika, sio ni ajabu watu kusema mbona Mbarikiwa jina kubwa, lakini mbona Mbarikiwa anaenda kwenye maeneo ambayo hayafanani naye heshima yake. Mimi ninachosema, Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, hakufanana napo heshima, lakini alikuja kwa sababu alijua Mbarikiwa, ninacheza kwenye matope, ninashinda misituni, nilijua maisha yangu yote ni ya kuchunga ng'ombe maporini, lakini kumbe Jehova anaweza akamwokota hata yule ambaye anajua ya kwamba hawezi hata kunywa soda. Aliniokota kutoka matopeni, amenituma nije Mitundu nimwambie mwanamke mmoja aliyeniokota mimi anaweza akakuokota wewe. Nimwambie mwanaume mmoja aliyeniokota mimi anaweza akakuokota wewe. Aliyenisafisha mimi anaweza akakusafisha wewe. Nimemthibitisha huyu alikuwa mlevi, alikuwa na mchuma ulete, alikuwa anavuta mabangi, alikuwa ni mchafu hapa Mitundu mnamfahamu, lakini Bwana amemwokota, amemfanya awe hivi alivyo. Nasema Bwana aliyemwokota huyu anaweza akamwokota na mwanaume mwingine hapa. Binti huyu ni nesi, alikuwa ni yuko hapa hapa Makale, anafanya kazi namba 4 kule. Alikuwa ni malaya mwenye kuwadanga watu wote anaoweza kuwadanga. Hapa ulikuwa hauchomoki, lakini baadaye pamoja na kudanga hakufanya chochote cha maana, pamoja na kuwa nesi hakufanya chochote cha maana. Lakini sasa hivi ukienda, baada ya kumpokea mfadhili na mdhamini wa kweli, sasa hivi amejenga na kanyumba. Ninaangalia kwenye chumba nakuta mahindi yamerundika zaidi ya gunia 20. Nikasema hakuna rafiki kama Yesu. Kweli Yesu anaweza akabadilisha historia yako. Uliitwa malaya ukaitwa mtumishi, uliitwa twadangu changu doa ukaitwa mtumishi. Leo ukimwangalia huyu binti, hata mamlaka zilizo juu yake zinatetemeka mbele yake, kwa sababu yuko na mfalme wa wafalme, nyoka wa shaba, moto wa nne, ambaye alipoingia ndani ya shimo la moto wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego, alikwenda kuzima makali ya ule moto. Alipoingia kwenye tundu la simba wakati wa Danieli, alikwenda kukausha makali ya wale simba. Katika jina la Yesu aliye hai, hapa Mitundu nimekuletea mtu wa nne ambaye akiingia ndani yako mambo yako yanakwenda kutulia. Nimekwambia umepokea assemblies.